MKAMA ni afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania, kwa kifupi CMSA, ambao ni wasimamizi wa sekta ya masoko ya mitaji Tanzania. Leo tulikuwa na hafla ya kuchambua maendeleo na ukuaji wa masoko ya mitaji hapa nchini, tukio ambalo limefanywa kwa kushirikiana na kampuni ya Vertex International Securities pamoja na soko la hisa la Dar es Salaam, ambapo tumeweza kushuhudia kwamba kumekuwa na ukuaji mkubwa na maendeleo katika masoko ya mitaji kwa mwaka 2024, ambapo tumeona thamani ya uwekezaji imeongezeka, pamoja vile vile mauzo katika soko la hisa yameweza kuongezeka. Sababu kubwa zilizoleta maendeleo haya zinatokana na kwanza ubunifu ambao unafanywa na watendaji katika masoko ya mitaji, ambapo umewezesha uwepo wa bidhaa mpya na bunifu zilizotolewa katika masoko ya mitaji. Bidhaa hizi ni pamoja na hati fungani ya kijani iliyotolewa na kampuni ya utoaji wa maji safi na utunzaji wa mazingira, kampuni taasisi ya Tanga UWASA, ambapo waliweza kupata kiasi cha bilioni 54.7 ikilinganishwa na bilioni 53. Lakini vile vile tumeweza kushuhudia bidhaa mpya nyingine ambayo ni hati fungani ya miundombinu ya Samia, yani Samia Infrastructure Bond iliyotolewa na benki ya CRDB, ambayo vile vile imeweza kupata mafanikio makubwa ya asilimia 215 ikilinganishwa na kiasi ambacho kilitakiwa kupatikana ni bilioni 150, lakini waliweza kupata bilioni 323. Lakini vile vile tumeweza kuona maendeleo makubwa yamepatikana katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ambapo kumekuwa na ukuaji mkubwa wa asilimia 41.7, ambapo thamani ya uwekezaji katika mifuko imefikia trilioni 2.6 katika mwaka ulioishia 2024. Na hii imetokana na kuanzishwa kwa mifuko mitano ambayo imewezeshwa na kampuni ya iTrust, ambapo mifuko hii ni pamoja na iSave, iIncome, iGrowth, iIman. Lakini vile vile mifuko ya uwekezaji wa pamoja mingine imeweza kutolewa na kampuni ya Orbit Securities.
Frank Kakwezi, natokea Vertex International Securities. Kama Vertex International Securities tumegundua kwamba ushirikishwaji wa umma kwa kupitia simu za mikononi unasaidia sana katika kuwawezesha Watanzania wengi zaidi kushiriki katika soko la hisa. Na kama Vertex tumekuja na app yetu ambapo hivi karibuni unaweza ukanunua hisa kwa kupitia simu yako kwa kupitia app ya Vertex. Kwa kutumia app ina maana watu ambao wako vijijini ambao hawawezi kufikia ofisi zetu, hawawezi kufikia mabenki, wanaweza kununua na kuuza hisa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo, kwa maoni yetu, ushirikishwaji wa wawekezaji kwa kutumia simu za mkononi ni kitu ambacho kitakuja kubadilisha soko letu, ukizingatia kwa sasa hivi kuna Watanzania kama 600,000 tu ambao wameorodheshwa kwenye soko la hisa. Kwa hiyo elimu ikiendelea kutolewa na Watanzania wengi zaidi wakaweza kushiriki katika kununua na kuuza hisa kwa kupitia simu zao za mkononi, kutasaidia sana kukuza uwekezaji kwenye soko la hisa na vile vile ushirikishwaji wa Watanzania wengi zaidi katika soko.
Kuna swali kidogo, kiongozi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.